Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mange Kimambi baada ya kupata malalamiko, lakini pia tunaona yeye ni team Kiba kindakindaki tangu kitambo, lakini pia ni mwanadada ambaye wengi wanafahamu kama dada wa taifa, amekuja kuzungumza ya moyoni kuhusiana na Shilole alichokizungumza. Na pia tunaona Mange Kimambi ni mwanadada ambaye kiukweli huwa anakosoa wale watu ambao wanakuwa wanakosea. Sasa tunaona masaa 5 yaliyopita aliweza kuandika kwamba kuna kitu niliongea last time, nilisema Ali akihisi umemwonyesha dharau, yeye atakuonyesha dharau mara 100 yake. Shishi kwenye hii video kiaina ulimnyali Alikiba Ali, ndio maana leo hakufanyia madharau. Yaani uliwadharau wote Ali na Esha, ndio maana Ali akakumind. Yaani kiaina ulikuwa unasema wewe ni mkubwa zaidi yake, lazima akumind chief. Aya, akaendelea kusema mimi mwenyewe nimeponia chupuchupu, ilibaki kidogo waseme yule ana nini cha kutamanisha, mimi sio type yangu. Yaani kapiga piga kona, ila ilibaki kiduchu na mimi anipe dongo langu. Akasema ndo maana Ali hadi kesho hawezi kuelewana na Dai, ni sababu Dai kuna kipindi alimdharau akamnanga balaa. Yaani Ali ukimwonyesha dharau ya 10% yeye lazima kufanyia dharau ya 100%. Ila kwa hili leo Shishi wewe umelianzisha, Ali kamalizia tu. Ulimbip tatizo Ali kwenye dharau, kimbipu yeye huwa anapiga kabisa. La mwisho kabisa naomba niongelee swala la followers. Sio fair kabisa mastaa wa TZ kujifananisha followers na Kiba. Kiba angekuwa mtu wa drama kama nyinyi, angekuwa na followers wengi kuwazidi nyinyi. Kiba followers wake wote wanamfollow for music only, nothing else. Wengine watu wanamfollow kwa drama, wengine amesema kwamba ila nyinyi wengine watu wana wafollow kwa drama mainly. Kama Shilole kila siku ana trend kwa ajili ya broken English, never because of music. Yani Insta ya Kiba is boring na bado ako na followers, millions of followers. Nyinyi wengine mngeishi drama free kama Kiba mngekuwa na followers 10. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha kabisa kwamba kuhusiana na issue nzima ya followers kati ya Shilole pamoja na Alikiba, hapa Shilole kiukweli amejichanganya sana, au sio? Na tunaona kabisa kwamba mishe zimezidi kuwa ngumu. Sasa tunaona hapa Mange Kimambi akaandika followers wake ni milioni 5, na akaja akaandika followers wake milioni 5, au sio? Imekuwaje? Na akazidi kuonyesha vitu vilivyoonekana. Sasa akasema nyie amkeni, mwanzo nimemaliza kifungo cha Insta bwana, mimi nilikuwa kwenye kifungo cha karibia miezi 6, hakuna followers hata moja imeongezeka. Leo na cheki nakuta 10,000, nimeshangaa. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia kuhusiana na issue ambayo iliweza kufungiwa, au sio? Sasa ndio kitu ambacho kiweza kuonekana. Sasa Shilole ni kama ameyakanyaga na tunaona kabisa kwamba ameingia cha kike kwa sababu yeye mwenyewe ndio alianzisha. Sasa tunaona Mange Kimambi amezidi kumtetea Alikiba kuhusiana na issue ambazo zimeonekana kutokea kuhusiana na tunaona vitu vingine ni kwamba Shilole alianzisha kabisa kugombana na Alikiba na kusema kwamba amemzidi followers Alikiba, au sio? Ni kama dharau fulani aliweza kuzionyesha. Sasa Mange Kimambi naye pia amekuja kumaliza. Sasa ngoja nikusomee maoni ya mashabiki waliojitokeza, au sio? Kuja ku comment hapa. Mkisema jamani, mchambe na Ali aache madharau. Maisha haya jamani, kuna leo na kesho. Yeye anajiona Mungu mtu kwa kipi hasa? Ukiona tu zaidi ya 5 au 10 wanakusema ujue una shida kubwa. Usitembe upande mmoja, mkanye mwenzangu. Haya, mwingine sema my dear, kila mtu ana mapungufu yake. Huwezi mbadilisha mtu ukubwani. Dharau ndo weakness yake. Hata ongee nani hawezi acha. Ndo kazaliwa nao. Kama Dai hana dharau, ila ana masifa, anajisikia balaa. Ndo yale yale, yani kila mtu na mapungufu yake, inabidi tuwakubali tu kama walivyo. Mkisema ila dada Ni dada wa taifa, unahisi tuzo kozi umefikiria tofauti na sisi kina. Haya, mwingine akasema kwamba Shishi kapigwa na kitu kizito kichwani, umesahau kuongea Shishi ubaba wake mbichi. Asante dada, tulikuwa tunasubiri ujumbe wako sisi kama timu Kiba. Anasema anasemaga mara kadhaa kwa apendi unafiki, kama nyeusi ni nyeusi, kama nyeusi ni nyeupe, anaga kupindisha maneno maneno. Naona Shishi kapigwa na kitu kizito kichwani, mtu kapoteana mpaka akamuingiza Nasibu humo humo. Haya, mkisema kitaalamu tunaita fair play. Mwingine anasema kwa ile hapa Shishi kapiwa tu alichokuwa kitafuta kwa mfalme asipaniki. Msema huyo Ali kwani nani? Mwingine akaja akasema sio kama aliwadharau kabisa, aliona kama watu wadogo wamemuita, sijui awe mgeni rasmi. Mkisema hiyo mfalme lazima alimchoma, kwa maana ndo maana akaona amshushe kidogo kusema hakumweka. Alafu Shishi naye ana paniki azisi yeye alianzisha hii yote. Mwingine sasa huyo Ali yeye ni nani? Mbona kwenye platform kila ya kuuzia kazi za wasanii hamna platform hata moja ambayo kufanya vizuri, pengine hata Zuchu tu kampita mfalme. Aya, mwingine nashangaa hata mimi ningekuwa hali sikubali, kuna furaha tatizo. Alafu Shishi anamuingiza Mondi hapo kivipi? Yeye kaanza Ali, yeye kaanza Ali kamaliza, ila wanaoyaona ni ya Ali. Mange Kimambi, kwani wewe ni kabila gani? Anauliza akajibu kwamba pale, au sio? Haya. Mwingine anasema kwamba sasa hivi dada alikisha sema basi mimi nafuata ya dada Shishi kasha sahau. Au sio? Mwingine sema mwana qualified, mwana qualified ndio mwana qualigate. Haya. Mwingine akaja kusema pa kimaumana na Shishi alivyo bonge akivaa nguo nyekundu kwa mbali anaonekana kama kibanda cha M-Pesa kinatembea. Mwingine sema Mange, unadhani katika maisha inatakiwa tuwe hivyo kama Ali? Haya, kwa hiyo ndio hivyo imeweza kutokea na tunajua kabisa kwamba Shilole aliweza kuongea vibaya kuhusiana na Alikiba, kuhusiana na issue nzima ya kuweza kumwalika katika harusi na sherehe yake ya listening party ya albamu mpya, ambapo katika listening party hiyo tunaona mwanadada Esha Buheti, tunaona ni kama alikuwa amemind kuhusiana na Diamond Alikiba hakumtaja katika listening party hiyo, kwamba yeye kama dada kwa nini asitajwe, kwa nini haikutokea hivyo. Kwa hiyo tunaona Alikiba anasema kwamba haikutakiwa kabisa kwamba haikuwa yani alisahau hata kumposti meneja wake Aidan, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo. Wewe dondosha maoni yako niambie kwa majibu walioandika dada wa taifa Mange Kimambi unayapa asilimia ngapi?